Jambo na karibu. Huu ni Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids amethibitisha kwamba kiungo Yusuf Kagoma na mlinzi wa kati Abdulrazak Hamza wataukosa mchezo wa ligi kuu soka NBC dhidi ya Namungo ambao utachezwa Ijumaa hii kwenye uwanja wa KMC Complex, huku akisubiri taarifa ya madaktari kuhusu hali ya mlinzi wa kushoto Valentin Nouma ambaye anasumbuliwa na mafua makali. Fadlu anasema hayo baada ya kikosi cha Simba kuwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kutokea Mbeya ambako jana kikosi hicho kimeshinda goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons.
Yes, it was very important to do the basics right in a match like this where the pitch is not really favorable for you to play carpet football.
Ndiyo, ilikuwa muhimu sana kufanya vizuri kwa sababu uwanja hauruhusu kucheza mpira unaopenda.
We had to adjust, and the main thing was, again, was not allowing any shot on target from the opponent, and I think we did that very well.
Tulitakiwa kubadilika na kitu muhimu ilikuwa kuwazuia wapinzani wasipige shuti lolote la kulenga goli na tulifanikiwa.
Of course, the application, the big chances we created was really encouraging, and we have to continue on that front.
Nafasi nyingi tulizotengeneza zinatia faraja na tunatakiwa kuendeleza. Leo tunaendelea na mazoezi ya kurejesha miili katika hali yake na tutaingia kambini kujiandaa na mechi ijayo dhidi ya Namungo.
And now it's a new match. Today we have a training session, we do recovery, we go into camp and in preparation for our next match, Namungo.
Itakuwa mechi ngumu lakini tutajiandaa.
It's going to be for Hamza and for Kagoma.
Hamza na Kagoma watakosekana mechi ijayo.
They won't be available for the next matches, and we're still waiting on the fitness test.
Kwa Ahoua tunasubiri kuona taarifa ya matibabu kuona kama atakuwepo mechi ijayo. Nouma yupo nje kwa mafua.
Ahoua
Daktari atamuona kambini na kuona kama atakuwepo mechi ijayo.
Nouma has been out with the flu. The doctor will see him again now upon our arrival to camp, and we'll see his availability for the next match.
Kwa upande wa meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali anasema ushindi waliopata dhidi ya Tanzania Prisons umefufua upya matumaini ya wanasimba baada ya kupoteza mtanange wa watani wa jadi dhidi ya Yanga.
Mechi hii ilikuwa ni muhimu sana kupata ushindi ili kuondoa ule miso ambao tuliokuwa nao, lakini kama haitoshi tulihitaji kurejesha imani na matumaini ya wanasimba. Kuna wengine ambao tayari walikuwa wameshaanza kukata tamaa. Unajua, kwa aina ya ligi tuliyokuwa nayo, ukipoteza mechi mbili kwa mfano ama mechi moja, tayari inaweza ikakupotezea malengo ya ubingwa. Kwa hiyo tayari kuna wengine walikuwa wameshaanza kukata tamaa kwamba sasa tumedondosha alama 5, mbio za ubingwa hazipo tena. Kwa hiyo kushinda mechi dhidi ya Prison maana yake unafufua matumaini ya wale watu. Lakini kama haitoshi, unatibu maradhi mengi ambayo wanasimba walishaanza kuyapata. Maradhi ya wasiwasi, maradhi ya woga, maradhi ya hofu. Ushindi ule unawarejeshia confidence na kwamba tunaendelea na mapambano. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu mno kushinda, na sisi tunafurahi tumepata ushindi. Haikuwa rahisi. Prison daima huwa ni mpinzani, haijalishi utamfunga ama hutomfunga, lakini anabaki na anatambulika kama ni mpinzani mgumu katika ligi ya Tanzania, na kufanikiwa kumfunga Prison ni kufanya kazi kubwa. Jana katika mechi ngumu tumeondoka na ushindi wa goli 1-0.
Ijumaa hii kikosi cha Simba kitatupa karata yake ligi dhidi ya Namungo, hivyo Ahmed Ali amewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi kuendelea kuiunga mkono timu yao.
Mechi hii kama zilivyo mechi nyingine, tunawahitaji sana mashabiki wa Simba. Kuja kwao kwa wingi uwanjani ni silaha mojawapo ya Simba kupata ushindi. Kwa wale ambao walijisikia unyonge baada ya kupoteza mechi mbili huko nyuma, waondokane na unyonge huo, turejee katika mapambano, turejee kwenye kuipambania Simba yetu. Ligi bado mbichi kweli kweli, ligi bado nyeupe. Jana ndio tumecheza mchezo wetu wa 7, bado tuna michezo 24 huko mbele. Kwa hiyo nafasi ni kubwa mno ya kupigania ubingwa, lakini tumeshaweka wazi ya kwamba tunatengeneza kikosi, na kutengeneza kikosi hatujaanzia from the scratch, tumeanzia hapa juu. Ukiitazama timu yetu ina improvement kubwa kweli kweli hivi sasa. Sasa vijana hawa wanahitaji kupewa moyo, wanahitaji kushangiliwa muda wote, wanahitaji support. Na wapi watapata support? Ni kutoka kwa mashabiki wa Simba. Jana tumeona Mbeya ilikuwa ni superb, mashabiki wengi majukwani, na tarehe 25 tunawaomba mashabiki wa Dar es Salaam waje kuishangilia Simba yao.
Ni Ahmed Ali huyo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Kocha mkuu wa Namungo Mwinyi Zahera ameeleza ushindani mkubwa uliopo msimu huu wa ligi, huku akisifia usajili bora ambao umefanywa na timu nyingi hususan wa wachezaji wa kigeni.
Ushindani unakuwa mkubwa sana kufatana na miaka gisi miaka iko naendelea. Okay? Ukiangalia usajili wa matimu nyingi unakuwa unaongezeka. Ukiangalia matimu mengine na wachezaji wa foreign wa nje karibu 10 na tunacheza na matimu ingine, utaona uwanjani ni wachezaji 10 wa nje, wachezaji 9 wa nje. Maanake kama inaendelea kuwa hivi, maanake ligi inaendelea pia kuwa na ugumu. Bon, kikubwa ni nini? Kikubwa ni kuangalia na kusema kama kweli viongozi wa federation, viongozi wa maklabu wanafanya vitu vikubwa sana kusudi ligi ifikie hapo. Okay? Na wakati ligi inafikia kuile hatua, nadhani kama ligi inapaswa kuchezeka, watu wote wakuwe na kapasiti ya kupambana namna moja. Okay? Me ukiangalia kuna vitu ingine ingali nafanyika, vitu inapitika uwanjani ingine atuelewe. Kuna kuwa saa moja watu wanalazimishwa kufungwa, na ile ndio kitu kenye kinapaswa kuboreshwa tena zaidi. Naona bodi ya ligi wanasumulizia sana kusudi mambo yaendelee. Me kuna watu wengine wenyewe wangali na haribisha mchezo kufatana na matokeo.
Katika hatua nyingine, Papa Mwinyi Zahera amekiri Simba ni timu kubwa na ni timu bora, lakini watapambana kuhakikisha wanapata matokeo mazuri katika mchezo wao Ijumaa hii.
Bo, siwezi kusumulizia Simba. Simba nyote mnajua Simba ni timu kubwa kubwa sana kwa ngambo yote, kwa ngambo yote. Na ila gisi nakwambia mpia ni nani? Ni capacity na quality ya kile munafanya. Na quality inatoka kuambia tunafanya kwa mechi yote iliyopita. Okay? Nadhani kama tunaweza kutumainia kupata matokeo, sababu hatuwezi kuwa kila siku tufanye gisi tunafanya, gisi tunacheza na tusipate matokeo. Kuna siku chance inaweza kakuya na tukaweza kupata matokeo. Na hii mechi ya kesho kutwa itakuwa mechi nzuri, tena itakuwa mechi ngumu kwa timu zote mbili. Itakuwa mechi ngumu sana sana. Ila Tanzania kama tuko na uwezo wa kuweza kufanya vizuri na kupata matokeo.
Nyota wa Namungo Jacob Masawe amesema mchezo wao dhidi ya Simba utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na ukubwa wa wapinzani wao, huku nyota wengine wa timu hiyo wakieleza ugumu wa ligi msimu huu.
Kwanza nikiri mechi itakuwa ngumu. Ukiangalia sisi tumetoka kupoteza mechi yetu na Singida, na ni mechi ya pili mfululizo ukiacha ile ya Azam, tumetoka kupoteza na Singida, tunakwenda kucheza na Simba. Kwanza ni mechi ngumu, lakini sisi wachezaji kama wachezaji tumekaa na kuliona hilo, hatuyakumbuki yaliyopita, bali tunajifunza kwa yale yaliyopita kuelekea katika mchezo wetu na Simba. Kwa hiyo yale ambayo yamepita sisi tumejifunza kuhakikisha kwamba tunaingia vizuri ili tuweze kupata matokeo ya ushindi katika mechi ya Simba. Lakini kikubwa kingine, washabiki wetu waendelee kutusapoti.
Ligi ya msimu huu imekuwa ni ngumu. Imekuwa ngumu kwa sababu gani? Najua siku zote ligi inavyoanzaga inaanzaga kama raundi ya kwanza inakuwa sio ile tough sana, umeona, lakini kwa safari hii imekuja kivingine. Yaani raundi ya kwanza tu unaona kabisa hii ligi ya namna gani. Naweza nikasema kwamba ligi ni ngumu na kila timu imejipanga kuhakikisha inafanya vizuri. Ukiangalia mtu kokote anashinda ugenini.
Kuna ugumu wake kwa sababu kama sisi kama timu yetu tuna malengo yetu, lakini kuna ugumu ambao tunaweza kuupata katika hizi mechi kwa sababu nadhani timu nyingi zimejiandaa, alafu pia ligi yetu imekuwa sana, yani tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo sasa hivi karibia kila timu inaweza kusajili mchezaji yoyote. Kwa hiyo kile kitendo cha timu kusajili mchezaji yoyote, unakuta ugumu wa ligi unakuwa mkubwa, kwa sababu watu wanakuja wachezaji wenye quality kubwa, wachezaji wazuri, wachezaji ambao wengine experience. Kwa hiyo unakuta labda timu zote zimebalance.
Ligi ni ngumu kweli kweli. Kwa sasa hivi kila timu imejipanga, ina wachezaji wazuri. Na ndio maana hata kila mechi ukienda kucheza mtu ni kama kwako finali vile. Yaani ligi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana. Na itazidi, yaani inapoendelea inazidi kuwa ngumu. Unapoipambania katika timu kufanya vizuri ikiwa nafasi nzuri na wachezaji na malengo yako yanazidi kuonekana.
Timu ikiwa umefanya vizuri, ikiwa nafasi nzuri, na mchezaji pia anapata kuonekana. Cha kwanza ni timu kwanza, alafu ndo malengo ya mchezaji yanakuja.
Hatukuanza vizuri katika msimu huu. Ni msimu ambao umeanza kuwa na ugumu tokea tulipoanza, lakini tunaamini tunajaribu kuangalia mazingira ya kurekebisha, kwa sababu mchezo wenyewe ni mchezo kama wa season, yani ni mchezo ambao unahitaji uwe na consistency ya mwendelezo, ni kama marathon. Kwa hiyo naamini tumeanza vibaya, lakini naamini naweza tukawa imara zaidi na tukamaliza vizuri.
Ni Hamisi Mgunye huyo, nyota wa Namungo FC. Kwingineko, kikosi cha Yanga kinatarajia kuondoka kesho saa 1 jioni kuelekea jijini Arusha kwa ajili ya mchezo wake dhidi ya Coastal Union, mwendelezo wa ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara ambao utachezwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amewaomba mashabiki wa kanda kaskazini kujitokeza kwa wingi Jumamosi kuishangilia timu yao.
Ni ushindi wetu wa sita kwenye ligi na ni ushindi ambao tunaupata tukiwa hatujaruhusu goli lolote kwenye wavu wetu. Safari ya ligi kuu ya NBC inaendelea. Baada ya jana, mechi inayofuatia ni dhidi ya Coastal Union na hii mechi itapigwa mkoani Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tunafahamu Coastal Union wameuchagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuwa uwanja wao wa nyumbani. Hivyo nitumie fursa hii kuwaomba mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans kujitokeza kwa wingi sana Sheikh Amri Abeid siku ya Jumamosi. Tuishangilie sana timu yetu kwa sababu michezo ambayo inapigwa sasa hivi ni michezo migumu na inafatana. Hivyo bila sauti zetu, bila hamasa yetu, bila sapoti yetu, tutawaacha wachezaji wakiwa wapweke. Tusimame nyuma wachezaji wetu. Tupo katika kipindi ambacho tunatakiwa tukusanye pointi zote, ligi ikienda kupumzika tuwe na pointi nyingi zaidi. Timu yetu inaondoka hapa Dar es Salaam kesho majira ya saa 1 kamili jioni, na kikosi kizima ambacho kitasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha, taarifa yake tutaiweka kule kwenye Yanga app, hivyo wanachama wafuatilie kule kujua orodha ya wachezaji wote ambao wanasafiri. Wito wetu kama uongozi kwa niaba ya benchi la ufundi ni kuhakikisha tunasimama pamoja na timu na tunakwenda kucheza mchezo huo kwa nguvu kubwa. Coast si wapinzani wepesi kama unavyoonekana kwenye makaratasi, na tumekuwa na historia ya kuwa na ushindani mkubwa tunapocheza na Coastal Union, na mnafahamu pia msimu huu wameshapata matokeo dhidi ya timu kubwa, hivyo confidence yao iko juu. Watakuja dhidi yetu wakiwa wana imani kwamba wanaweza kupata chochote. Hivyo tujitokeze kwa wingi Sheikh Amri Abeid, tukaishangilie timu yetu, wachezaji wapambane, tuweze kupata matokeo mazuri inshallah.
Ni Ali Shaban Kamwe huyo ofisa habari wa Young Africans. Huu ni Mshike Mshike. Tunaendelea kuangazia mengineyo tulio nayo. Tabora United imeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Pamba Jiji katika mchezo wa ligi kuu ambao umechezwa leo jioni uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Juma Kapipi na ripoti ya kina.
Naam, ni matumizi mazuri ya dakika 90 yaliyofanywa na Tabora United dhidi ya Pamba Jiji katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi ndiyo yaliyorejesha furaha ya mashabiki wa Tabora United ambao wamekuja kushuhudia mtanange huu. Bao la mkwaju wa penalty ndilo lililowainua mashabiki wa Tabora United.
Kwa hiyo tunawasifu wachezaji kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Kauli mbiu yetu kwamba nyumbani hatoki mtu. Kwa hiyo nafikiri mnaona kabisa tumeweza kuonesha kitu na tunaamini timu yetu itafanya vizuri na vizuri na vizuri. Na tunashukuru uongozi wetu unazidi kuwaboreshea mpaka usafiri tunaona wanao mpya. Kwa hiyo watafanya vizuri sana.
Vizuri, wamecheza mpira vizuri. Ni vile tu wamepata goli moja, ila walikuwa na uwezo wa kupata goli zaidi ya moja. Maana ushindi wa leo ni ushindi mzuri na ilikuwa sio rahisi kupoteza.
Kila mchezaji alikuwa anatamani kuona kwamba leo hii Nyuki wa Tabora, ile furaha sasa ya muda mrefu ambayo mashabiki wamekuja hapa Ali Hassan Mwinyi kuja kutoa sapoti, tafsiri yake ni kwamba wanaondoka na ushindi. Kwa hiyo ndio kitu kubwa ambacho kimefanyika.
Naam, kando na hapo nimezungumza na makocha wa timu zote mbili.
I think as a team we talked and discussed that it's best for us to give the fans the best result today. I think they managed to do the best, and that's all That we did today. Before the game we talked and discussed that it's best for us to get the best result from our point of view today.
Kama ulivyosema, na siku chache, lakini improvement ipo kubwa sana, sio kidogo, kwa sababu nadhani mechi iliyopita tulivyocheza na leo ni vitu tofauti kabisa. Leo tumecheza kwa discipline kubwa, tactical discipline kwa hali ya juu. Vijana wangu nawapongeza, wamefanya yote, lakini yote kwa yote, mwisho wa siku matokeo nadhani ndio kama mlivyoyaona, ndio hayo waamuzi walivyoamua, sio?
Naam, kituo kinachofuata kwa Tabora United ni kwenda kuikabili Mashujaa. Ni mchezo ambao pengine unaweza kuwa na mvuto wa aina yake.
Mashujaa tunawafahamu na wao wanatufahamu pia, tunawaheshimu, alafu tunajua ile ni dabi. Kwa hiyo tutajipanga sana kuhusiana na mechi ya Mashujaa ili tupate pointi 3 tena, kwa sababu hatutaki kushuka tena chini sasa hivi.
Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Klabu ya Coastal Union wamemtangaza Juma Mwambusi kuwa kocha mkuu mpya wa timu hiyo na tayari ameanza kazi ya kuwanoa wagosi wa kaya. Kazi ya kwanza ya Mwambusi ni kuiongoza Coastal Union katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya mabingwa watetezi Young Africans uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Na tukiendelea kuitazama Coastal Union, ni kufahamishe kwamba baadhi ya mashabiki na wadau wa timu hiyo wana imani kubwa kwamba timu yao itashinda kwenye mchezo huo wa Jumamosi dhidi ya Yanga. Mariam Shedafa na taarifa ya kina.
Hapa ni barabara ya 11 kunako makao ya wagosi wa kaya Coastal Union. Tumefika hapa kuzungumza na mashabiki kuelekea kwenye mchezo wa timu yao ya Coastal Union na Yanga Sports Club ambao utachezwa weekend hii kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha.
Kwa hivyo nafikiri matokeo ya Yanga hatuna wasiwasi nao sasa hivi kwa sababu tushajipanga. Tulikuwa hatujajipanga, tulikuwa hatujajenga umoja unaostahili, lakini sasa hivi watu wa Coast wote ni wamoja na wote wamo katika kuiangalia game ya Yanga. Kwa hivyo nina imani tutashinda tu inshallah kwa uwezo wa Allah. Kwa hivyo nina imani Mwambusi kwa kutaka kulinda heshima yake na kujenga heshima yake, kwa sababu alisha kwa kocha Yanga, anawajua Yanga. Kwa hivyo ana mbinu nyingi za kutufanya sisi tukawafunga Yanga.
Wao wanajua mziki wetu wakikutana sisi pale Arusha. Si mara ya kwanza, si mara tushakutana zaidi ya mara hii, tunakwenda nafikiri kama sikosei ni mara tatu tunakwenda kukutana katika uwanja ule ambao wao wenyewe pia hawaupendi uwanja ule. Lakini sisi tunahesabu uwanja wetu wa nyumbani. Ni moja ya mechi ngumu, na Yanga wasitegemee kwamba wanaenda kukutana na sisi labda timu ambayo ni nyonge. Hapana, ni timu ambayo imejipanga vizuri na tunaitaka hii mechi.
Kuna vimotisha motisha na vitu vingine vidogodogo ambavyo walikuwa wanavihitaji tulikuwa hatuwezi kuwatimizia. Kwa hiyo pia tumewatimizia hivyo vitu vyao. Kwa hiyo na wao wametuahidi kwamba kuanzia hiyo mechi ya Pamba na kuendelea itakuwa ni ushindi kwenda mbele.
Na Arusha, Kigoma mtakisikia. Wala watu sio watu wa Tanga ndio kuimba, wamefundishwa. Alafu kuna mdumange kule huko pale sokoni Arusha. Nao mdumange wanasema hivi wanatengeneza nyimbo zao za kuja kuimba siku ile ya mechi ya Jumamosi sisi na Yanga.
Kwa hiyo tunawaomba waje tuipo support timu yetu, tuwafunge. Yani hao Yanga ndio tunawataka kwa sababu tuna hasira nao.
Kikosi cha Coastal Union wagosi wa kaya ambacho kiko chini ya Mwalimu Juma Mwambusi kinaingia kwenye mchezo huo kikiwa kimecheza michezo 8 na kuwa na alama 8, huku Yanga Sports Club wakiwa wamecheza michezo 6 na wana alama 18. Kutoka hapa kunako makao ya Coastal Union barabara ya 11, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Baadhi ya mashabiki wa soka wametoa maoni yao kuelekea mchezo huo El Clasico Jumamosi hii kati ya Real Madrid na FC Barcelona.
I think ni kitu ambacho kimesubiriwa kwa hamu kubwa, hasa ukiangalia ni moja kati ya dabi kubwa sana ulimwenguni. Yeah, tunafahamu kwamba timu zote zimefanya sajili. Kila timu ina wachezaji inaowategemea katika kufanya mapinduzi kwa ajili ya kuendeleza ubabe katika hizo dabi. Barcelona ina mtoto mdogo Yamal ambaye nadhani ni tishio kwenye eneo la ushambuliaji na amekuwa akibeba Barcelona kwa nyakati za hivi karibuni. Ulimwengu mzima umeelekeza macho pale kwa ajili ya radha kamili ya soka ulimwenguni kutoka kwa El Clasico Derby.
Karata yako unampa nani?
Mimi nampa Real Madrid, si kwa sababu tu ni shabiki wake, lakini ni kwa sababu ni timu ambayo michezo mikubwa ina uwezo wa kuidominate.
Unapozungumzia El Clasico, kwanza sio dabi. Ule ni mchezo ambao unakusanyisha mashabiki wengi wa Hispania kukutana, kwa sababu ni mchezo mkubwa ambao unatazama na watu wengi duniani. Na mchezo huo hautakuwa mrahisi, utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na timu zote zimewekeza kusajili sajili mbalimbali.
Kwa
Kwangu mimi ni mchezo mkubwa sana ukizingatia mchezo wa Real Madrid dhidi ya Barcelona ndio umekuwa, naweza nikasema ni mchezo ambao umeteka hisia za mashabiki wengi wa football duniani kwa maana ya ukubwa, pressure pamoja na matokeo yanayoamuliwa na mchezo huu. Mchezo wa Jumamosi naweza nikasema hautabiriki, hususan ukizingatia na matokeo yaliyopita kwa maana ya Barcelona kushinda dhidi ya Real Madrid, kwa sababu hata ukiangalia historia ya michezo hii huko nyuma tangu enzi za wakina Ronaldo de Lima, wakina Raul, wakina Cavani, wakina Christian Karembeu, lakini kwa upande wa Barcelona kupita malejendari wengi hususan pale katika generation ile ya MSN wamekuwa wakiwasumbua sana Real Madrid, lakini Real Madrid recently nao wamekuwa wakipata matokeo mazuri dhidi ya Barcelona, lakini bado inabaki kuwa mchezo huu wa Jumamosi ni mchezo ambao hautabiriki ukizingatia mpaka sasa hivi Real Madrid kwenye ligi nadhani ni timu ambayo haijapoteza bado kuelekea kwenye El Clasico hii. Barcelona tayari wao wameshapoteza, walipoteza mchezo mmoja kwenye ligi nadhani.
Baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Yanga, timu ya JKT Tanzania imesafiri kuifuata Dodoma Jiji katika mchezo wa ligi kuu Jumamosi ambao wanacheza uwanja wa Jamhuri huko Dodoma. Ofisa habari wa timu hiyo Masau Bwire anasema ni mchezo muhimu ambao watapambana kwa kila hali kupata alama tatu.
Hivi ninavyozungumza tayari kikosi chetu kiko safarini kuelekea Dodoma, ambapo tutakuwa na mchezo siku ya tarehe 26 ya mwezi huu wa 10 majira ya saa 1 za jioni katika uwanja wa Jamhuri hapo Dodoma. Ni mechi ambayo tunahitaji turekebishe makosa, ni mechi ambayo tunahitaji tuweke katika kiwango kizuri, hasa katika msimamo wa ligi ambao unaonekana kuwa na mvutano wa hali ya juu sana. Poteza mchezo mmoja, mwenzio akipata ushindi basi anakuwa juu. Ninaamini na ninatumaini benchi la ufundi linaloongozwa na Mwalimu Hamadi Ali tayari liliona ni wapi pa kurekebishwa na marekebisho hayo yatafanyika kwa weledi. Pindi mechi dhidi ya Yanga ilipomalizika, nilimshukuru na kumpongeza Mwalimu Hamadi Ali kwa game plan aliyokuja nayo na ubora wa kikosi ambao vijana waliuonesha. Lakini nikipita pia mtaani, watu wengi wananipongeza pamoja na kwamba tumefungwa, wanapongeza kwa sababu wameona kikosi kibora kwa kiasi gani. Sasa ubora huo ulioonekana kwenye hiyo mechi dhidi ya Yanga tunahitaji uwe maradufu ili huko tunakokwenda dhidi ya Dodoma Jiji tuweze kupata matokeo chanya.
Masau Bwire huyo ofisa habari wa JKT Tanzania. Tukukumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo na zile ambazo zitafuata hapa katika Mshike Mshike. Tabora United yafufuka ichapa Pamba Jiji dimba la Ali Hassan Mwinyi. Na miamba ya kandanda FC Barcelona kuivaa Bayern Munich ligi ya mabingwa barani Ulaya. Karibu tena, huu ni Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tungali tunaangazia taarifa kuhusiana na ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara. Timu ya Fountain Gate iko tayari kupambana na Singida Black Stars kwenye mchezo wa ligi ambao utachezwa Ijumaa saa 8 mchana kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida. Helen Kawiche na taarifa ya kina.
Ni siku nyingine tena kikosi cha Fountain Gate FC wakiwa katika maandalizi kuelekea mechi yao dhidi ya Singida Black Stars. Azam Sports imeweka kambi kuangazia zaidi juu ya mechi hiyo ya kukata na shoka.
Sisi tunakwenda, tumejiandaa vizuri, tunafahamu wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, lakini hiyo ndio ambayo inaliboost benchi la ufundi la Fountain Gate FC chini ya master plan Mohamed Omar Muya kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa kupata ushindi. Watanzania, nawahakikishia Black Stars anapotea kwenye uwanja wake wa nyumbani na sisi ndio ambao tunakwenda kumpoteza. Yes, kautaka. Sisi tunakwenda, tunajiamini kwa asilimia zaidi ya 1000 kwamba tuna uwezo wa kumsimamisha na hakika tutamsimamisha. Tunataka kurudi kwenye nafasi yetu ambayo tumezoea kukaa. Hapa ambapo tupo sasa hivi ni sehemu tu ambayo tunakaa kwa muda na tunapita, lakini pale juu ndipo hasa shabaha yetu ilipo. Kwa hiyo Watanzania, mashabiki wetu wa Fountain Gate ambao mnajiandaa kusafiri na sisi kwenda Singida, basi kuweni na amani. Ushindi upo, ushindi unapatikana pasi na shaka yoyote. Maandalizi ya safari ya mashabiki, kuna kosta 15 Zipo tayari kuelekea Singida, ambapo kutoka mkoa wa Morogoro, hapa kwetu Manyara, lakini pia pamoja na Mwanza, na inawezekana zikafika 25 kwa sababu mpaka jana usiku nalala nilikuwa nimesha confirm basi 12 tayari zipo standby, mashabiki wameshakuwa tayari na hiyo safari. Kwa hiyo tunakwenda kuiteka Singida, kwa sababu pia pacha nilimsikia akilialia anaweka viingilio vya bukubuku, lakini mashabiki hawaendi. Kwa hiyo sisi tunamsaidia pia kumpelekea mashabiki.
Fountain Gate FC inashika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC huku ikiwa na alama 16 na wakiwa wamecheza michezo 8. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Kwa upande wa Singida Black Stars yenyewe inaendelea pia na mazoezi kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Fountain Gate kama ambavyo anaripoti mwandishi wetu Deus Liganga.
Kuelekea maandalizi ya mwisho kwa klabu hii ya Singida Black Stars ambao watamenyana na ndugu zao Fountain Gate FC Oktoba 25 katika dimba hili la CCM Liti. Na hapa nimezungumza na kocha mkuu wa klabu hii ya Singida Black Stars Patrick Aussems pamoja na msemaji wa klabu hii ya Singida Black Stars Hussein Masanza kuelekea maandalizi ya mtanange huo wa Oktoba 25.
I will say, yeah, it's keeping improving game after game, and I repeat, there are still a lot of things to improve. So it's something good. Yeah, we play all our game to win. So the expectation is to win the next game.
Pamoja na kwamba hawalingani ubora hata kidogo na timu yetu, lakini wamehamasika. Wamepata matokeo haya mpata mpataye hapa juzi. Kwa hiyo imewapa jeuri kujiona kwamba na wao wanaweza kucompete. Sasa wanakuja hapa kucheza katika uwanja wetu wa nyumbani CCM Liti. Tunawakaribisha sana. Kile kikombe ambacho wengine wameshakunywa na wao pia wanabidi wanywe hapa hapa.
Kikubwa kwanza kwao tunawahitaji sana katika michezo yetu ya nyumbani. Tunawahitaji sana kwa sababu katika mechi hizi bila support ya mashabiki na mpira wa miguu tunajua bila support ya mashabiki ni kama vile yani inakuwa sio vizuri.
Yes, message for the fans. I think it's better to come more on the Friday to support us, to push us to win.
Mchezo mgumu kwa sababu ni ndugu wa baba mmoja, ila sisi Singida Black Star tuko vizuri, tutashinda inshallah.
Ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao mimi naamini utakuwa wa aina yake kutokana na aina ya matokeo ambapo Singida Black Stars wameipata.
Mchezo huo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Fountain Gate FC unatarajiwa kupigwa katika dimba la CCM Liti hapa mkoani Singida Oktoba 25, 2024 saa 8 mchana. Kutoka hapa mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports.
Dodoma Jiji wamekiri mchezo wa Jumamosi wa ligi dhidi ya mafande wa JKT Tanzania utakuwa ni mchezo mgumu, lakini unahakikisha wanatumia faida ya uwanja wa nyumbani kuondoka na alama tatu. Taarifa hiyo na mwandishi wetu George Mbara.
Dodoma Jiji wakirejea mazoezini kujiwinda dhidi ya maafande JKT wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union, ambapo kocha msaidizi Nizar Khalfan anakiri wanakabiliwa na mchezo mgumu.
JKT wana timu nzuri, hawana timu mbaya, wana timu nzuri sana sana na wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo tumeangalia mechi ya jana wanavyocheza na tunajua timu yao ikoje. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kwa ajili ya kukabiliana nao na kwa ajili ya kupata pointi tatu. Kwa hiyo tunajua mechi itakuwa ngumu sana, lakini tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi.
Hata hivyo, maandalizi kuelekea mchezo huo yapo vizuri, huku Nizar akiomba sapoti ya mashabiki wa Dodoma.
Mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na maandalizi ya mechi yetu ya Jumamosi na JKT. Kwa hiyo mwendelezo ni mzuri, naamini mpaka kufikia siku ya mechi kila kitu kitakuwa kiko sawa. Najua JKT wana timu nzuri, lakini naamini tunataka hizi pointi tatu tuzipate za kesho, kwa sababu ukiangalia tuna mechi mbili ugenini, kwa hiyo ni pointi ambazo tunazihitaji sana. Kwa hiyo tunaendelea maandalizi ya mwisho mwisho.
Nahodha msaidizi wa Walimazabibu Emmanuel Martin anasema wao kama wachezaji na benchi la ufundi wamefanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza kwenye mchezo uliopita.
Jina naitwa Emmanuel Martin, ni kapteni wa Dodoma Jiji. Tunashukuru Mungu tupo kwenye maandalizi mazuri kwa mechi inayofuata dhidi ya JKT. Tunajua mechi iliyoisha tumepoteza dhidi ya Coast, ni mechi ambayo ilikuwa imeenda kwa malengo ya kupata pointi tatu, lakini tumepoteza. Walimu wameona makosa, kwa wameyafanyia kazi mazoezini na tunaendelea kuyafanyia kazi mpaka siku ya mchezo utakaofika ili tuweze kurekebisha makosa hayo na tuweze kupata matokeo, kwa sababu kwanza tuko nyumbani, Na tuna mashabiki, viongozi na sisi wenyewe kama wachezaji hatutaki tupoteze nyumbani.
Mchezo huo unatarajiwa kupigwa Jumamosi ijayo katika dimba la CCM Jamhuri hapa jijini Dodoma. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mashindano ya rede ambayo yameandaliwa na mwenyekiti wa madiwani wanawake Dar es Salaam, Mariam Mtemvu, ambaye pia ni diwani wa viti maalum, yamemalizika katika viwanja vya Squad vilivyopo Temeke, huku klabu ya Uungwana kutoka Mbagala ikiibuka bingwa baada ya kuichapa Azimio magoli 4-2.
Malengo yetu kwanza kabisa yalikuwa kufanya mchezo huu kipindi cha uandikishaji wa daftari la orodha mpiga kura, kwa sababu vijana walikuwa wamehamasika sana na mchezo huu. Unapochezwa wananchi wanafika mbalimbali. Kwa hiyo wakifika, natakiwa kabla tujaanza chochote huwa tunawapa hiyo elimu kwamba wakajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura.
Unajua, wakati wanaomba wafanye michezo hii walilenga kwenye kuandikisha. Walituambia wanataka kufanya hii michezo ili kuongeza hamasa kwenye kuandikisha. Na kweli kama mlivyomsikia mwenyekiti wa Temeke kwamba wilaya ya Temeke wamefikia lengo, na Dar es Salaam pia tumefanya vizuri, itatangazwa, lakini mimi kama mwenyekiti na sasa tumefanya vizuri. Kwa hiyo dhamira kubwa ilikuwa ni hiyo tu.
Kwa kweli kama ulivyoona Temeke katika zoezi la uandikishaji tumevuka malengo kutoka watu 800,000 mpaka 850,000. Kwa hiyo kukusanya watu na kuweka michezo ambayo inapendwa na watu hasa kina mama imetusaidia katika kutengeneza hamasa kubwa kwa wilaya ya Temeke.
Wakati wanaanza rasmi kilikuwa ni kile kipindi cha kuelekea zoezi la uandishi wa wananchi kwenye madaftari ya upigaji wa kura kwa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nimejionea kitu kipya sana katika jambo lilokuja kuliona leo kwa mama yangu Mheshimiwa Mariamu Mtemvu, kafanya kitu tofauti ambavyo watu wengine wanashindwa kuvifanya. Leo kaja kutuonesha rede ambavyo watu wanaonyesha mapenzi yake, watu wamejaa na wanatizama rede. Lakini pia nimemsikia Mheshimiwa mgeni rasmi Mzee Mtemvu, mwenyekiti wa chama CCM mkoa, naye amezungumzia aje waombe viongozi ili swali lifikie ionekane kwamba mchezo wa rede sasa uheshimike, uingie ni mchezo mkubwa kama ilivyokuwa michezo mingine kama mpira wa miguu.
Bingwa wa zamani wa michuano ya wazi ya tenis ya Marekani Dominic Thiem amesema imemuumiza sana kustaafu kucheza mchezo huo akiwa na umri wa miaka 31. Akida Kilango na taarifa zaidi.
Sababu ya Thiem raia wa Austria kutangaza kustaafu majeraha ya kiganja cha mkono aliyokuwa ameyapata baada ya kushinda taji la US Open mwaka 2020 na kukaa nje kwa kipindi cha miezi 10. Kutocheza kwake ndani ya miezi hiyo kulimpelekea kutolewa katika viwango vya ubora kwa wachezaji 350 wa kiume duniani. Alirejea kwenye nafasi ya 100 katika viwango vya ubora wa tenis mwaka jana. Hata hivyo hakuweza kurejea kwenye kiwango chake, na ilipofika mwezi Mei 2024 akatangaza kuwa atastaafu kucheza tenis mwaka huu. Amesema ni maamuzi mazuri kwake kustaafu tenis, japo anapatwa na maumivu ndani yake kutokana na uamuzi wake huo wa kuachana na mchezo huo. Bingwa huyo wa zamani wa michuano ya Vienna Open mwaka 2019 alipoteza kwenye mchezo wake wa mwisho dhidi ya Muitaliano Luciano Darderi anayeshika nafasi ya 42 katika viwango vya tenis duniani kwa kupoteza kwa seti 2-0, yani 7-6 katika seti ya kwanza mara baada ya kwenda katika tiebreak na kupoteza kwa pointi 8-6, na katika seti ya pili akapoteza kwa 6-2. Dominic Thiem ameshinda jumla ya mataji 17 ya ATP Tour, kucheza fainali mbili za michuano ya wazi ya tenis ya Ufaransa mwaka 2018 na 2019 pamoja na kushika nafasi ya pili kwenye michuano ya wazi ya Australia mwaka 2020. Kutokana na uamuzi wake huo, nyota mbalimbali wa tenis akiwemo gwiji wa zamani Mswiz Roger Federer wamemtakia heri na fanaka kwa mchango wake ndani ya mchezo wa tenis. Akida Kilango, Azam Sports.
Endelea kusalia hapo hapo, tutakaporejea tutakuja kuangazia takwimu kuelekea mtanange wa El Clasico weekend hii.
Haya ni maajabu.
Karibu, tumerejea tena, tunaendelea kuangazia taarifa tulizonazo, lakini kubwa sasa mtanange wa El Clasico weekend hii Jumamosi, Real Madrid na FC Barcelona wataumana, na kama kawaida utaushuhudia mbashara kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Na kuelekea kwenye mchezo huo, baadhi ya wachambuzi au waandishi wa habari za michezo hapa nchini wametoa mitazamo yao.
El Clasico ni mchezo ambao toka zamani, miaka huko kuanzia 90 huko, ilikuwa ina mvuto kwa sababu moja ya sifa ya timu za Spain, hususan Barcelona na Real Madrid, yani hazijawahi kukaukiwa na mastaa. Yani kila akitoka huyu atakuja huyu, sababu alikuwa kina Rivaldo, kwanza alianza kina Delima huko nyuma, kina Rivaldo, kina Raul walikuwepo, kina Zidane walikuwepo, kina wakaja tena kina Messi hawa Xavi, Iniesta, kina Modric wanamalizia saa hizi kina Ronaldo. Lakini sasa hivi pia bado unaona kabisa kuna mastaa, kuna Vinicius, kuna Rodrigo, kuna Mbappe, huku kuja kuna Yamal, kuna Lewandowski. Kwa bado ule mvuto wa Clasico upo, isipokuwa tu kuna kitu kimekosekana. Wanasema ukiacha ule upinzani wa nini wa wachezaji, pia kulikuwa kuna upinzani wa kikochi, wasema wa makocha pale, kwa zungumzia Mourinho pamoja na Pep Guardiola.
Kama kuna ile Clasico ambayo angalau imeanza kuwavutia watu na watu kuanza kuweka akili zao hapo na masikio pamoja na macho yao hapo, ni ambayo inaenda kutokea Jumamosi, kwa sababu ina baadhi ya majina ambayo yanavutia kidogo. Kuna Mbappe, kuna Lewandowski. Sawa, Lewandowski alikuwepo, lakini yani hakuwa na hiyo boost. Lakini bwa mdogo Lamine Yamal ambayo tumeona alichokuwa amekifanya kwenye Euro akiwa na kikosi cha Spain, kuna namna ambayo kuna mvuto ambao upo. Mvuto haukuwepo hapo nyuma kwa sababu big names hazikuwepo, hatukuwaona kina Messi na kina Ronaldo ambao walikuwepo hapo awali na kuifanya ile Clasico kwa, lakini kuondoka kwao kwa kuna hiyo shake, imetokea shake almost misimu minne mpaka mitano.
Kwa mtazamo wangu mchezo wa Jumamosi wa El Clasico utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu kwanza ya historia ya mechi baina ya hizi timu mbili za utani wao wa jadi. Mara nyingi ni mchezo ambao una decide hata mbio za ubingwa kwa sababu ni timu ambazo zimekuwa zina dominate ligi ya Spain, La Liga. Na ukiangalia ni mechi ambayo mara nyingi imekuwa ikizalisha mabao. Kwa hiyo kwanza ni mchezo ambao naamini utakuwa na mabao zaidi ya taya mawili kwa sababu umekuwa mara nyingi unazalisha mabao. Lakini pia ukiangalia trend ya hizi timu mbili katika siku za hivi karibuni, timu zote zimekuwa hazijawa na safu imara ya ulinzi. Ukiangalia Barcelona ameruhusu mabao 7 na Real Madrid ameruhusu mabao 10 katika mechi 10. Kwa hiyo hii sio takwimu nzuri kwa maana ya kwa timu ambazo zina dominate. Kwa hiyo katika mchezo baina yao automatically, na kwa sababu timu zote mbili zinaonekana zina uwezo wa kufunga, naamini mechi itakuwa na mabao. Lakini ukija kwa mtazamo wangu, naona kama Barcelona wanaweza wakawa kwenye nafasi nzuri ya kupata ushindi kwa sababu Real Madrid wamekuwa na changamoto katika safu yao ya ulinzi ambayo imekuwa na mwendelezo wa kuruhusu mabao.
Nam ni Charles Abel huyo miongoni mwa waandishi wa habari za michezo ambao wamezungumza kuelekea mtanange huu wa El Clasico. Na sasa niungane na mchambuzi wetu wa masuala ya soka Ramadhani Mbwaduke. Karibu sana. Tuangazie takwimu. Mkeyenge hapa amegusia kuhusiana na kupotea kwa mvuto wakati huo, kuondoka kwa Cristiano Ronaldo, kuondoka kwa Lionel Messi. Msimu huu Azam TV inarejesha tena La Liga, burudani ya La Liga katika kisimbuzi chake. Unaona mvuto tena ukiwa umerejea. Majina ya Messi hayasikiki wala Cristiano Ronaldo, wanasikika wengine.
Kwanza lazima tuweke vizuri hapo. Unapozungumza mvuto, labda kwa baadhi tu ya watu, kwa sababu nikupe ushahidi ni kwamba siku 5 zilizopita foleni kwenye mtandao kuwa ni ya tiketi, kulikuwa na watu 1,100,000 wanataka tiketi kwenda uwanjani ambako kapasiti ya uwanja Santiago hawafiki watu 90,000, ni around watu 80,000.
Yawezekana takwimu hizi
wanawania tiketi ni watu 1,100,000, na tiketi ya bei rahisi kuliko yote ni euro 130 ambazo kwa mbadilishano wa leo wa Benki Kuu ya Tanzania kufikia saa 2 usiku ilikuwa euro 1 ni shilingi 2953 na senti 13.
Asante.
Unapozungumza euro 130 unazungumza kwa fedha ya Tanzania shilingi 383,930. Hiyo tiketi ya bei rahisi. Tiketi ghali,
Sipati picha hiyo ya ghali zaidi
ni euro 1416 ambayo kwa fedha hapa ya Tanzania kwa mbadilishano wa fedha unatoka kutajia ni 4,100,100.
Usiwasanue sana watoto wa mjini wanasema usiwasanue sana.
Kwa hiyo mvuto Yes.
Kwenye msimu huu mvuto upo. Lakini mwenendo wa Real Madrid ni miongoni mwa chanzo au vitu ambazo vinaongeza mvuto kuelekea mtanange huu
kabisa. Ukiangalia hapa matokeo yao kwa mechi hizi 5 zilizopita ni ushindi 4-1, lakini wakashinda 3-2 dhidi ya Alaves, wakatoka 1-1 Na Atletico Madrid tunakumbuka ile bao lilirejeshwa mwishoni mwa katika dakika za ziada.
Dakika za jioni.
Lakini Real Madrid wakashinda dhidi ya Villarreal 2-0, lakini wakaifunga Celta Vigo katika mechi ya mwisho kabla ya kuelekea El Clasico mabao 2-1. Ukiangalia ni matokeo mazuri sana, sare moja. Lakini kwa ujumla tu katika msimamo wa ligi kuu ya Spain, La Liga, mbali na hizi mechi tano ambazo matokeo tunayaona, ni ndio timu pekee, ndio timu ambayo mpaka sasa haijapoteza mchezo. Imetoa sare 3, lakini nyingine zote ni kushinda.
Kwa maana Barcelona wana kibarua cha ziada, achilia mbali matokeo ambayo wameanza nayo msimu huu.
Haijapoteza mechi. Hapana, Barcelona nao wanaenda vizuri. Ndio maana mvuto uko wa juu mno kiasi kwamba mtu ambaye amesahau kulipia kisimbuzi chake afanye hivyo.
Kisimbuzi chake.
Kwa sababu gani? Hawa Barcelona ndio wanaongoza ligi sasa. Real Madrid wao ni ya pili. Mwenendo wao tazama, ushindi wa 5-1, umeona dozi, ushindi wa 1-0 dhidi ya Getafe, lakini wakafungwa 4-2 na Osasuna katika mechi ambayo yes, wengi hawakutarajia.
Mechi hii sasa, ehe.
Lakini wakashinda 3-0. Mechi ya mwisho hapa ameshinda 5-1 dhidi ya Sevilla.
Sevilla.
Ukiangalia kwa ujumla wake ni ushindi, ushindi, wamepoteza mechi moja. Na tangu msimu uanze katika mechi 10 wao hawajatoa sare. Mechi walopoteza ni nyingine zote wameshinda. Umeshaona? Kwa hiyo wao wana pointi 27 wakati Real Madrid wana pointi 24, tofauti ni ya pointi 3 kama hapa tunavyoona.
Ndio.
Hii ndo Barcelona, pointi hizo hapo mechi 10, ushindi mechi 9, hawajatoa sare. Tazama idadi ya mabao pale, hapo ndo panatisha zaidi.
Okay. Yes, magoli ya kufunga
33, 33 ya kufungwa 10.
10 tu.
Maana yake huwa wanafunga lakini pia wanaruhusu. Kufungwa mechi moja, wanaongoza ligi, tofauti ya mabao 23. Umeshaona? Kwa hiyo wana takwimu nzuri sana wakienda kwenye mechi hii na ndio wanaongoza pale juu, wakiwa hivi sasa wanaongozwa na kocha Hans Flick. Lakini tazama Real Madrid, mechi 10, pointi 24, sare 3, ushindi 7, hawajapoteza mechi yoyote, wanashika nafasi ya pili.
Mchezo wowote.
Mabao ya kufunga 21, tazama ya kufungwa 7. 7 maana yake ni nini? Ndio timu ya pili kwa ukuta mgumu, kwa sababu timu iliyoruhusu mabao machache ni Atletico Madrid, imeruhusu mabao 6. Wao wameruhusu mabao 7. Kwa hiyo wao ni wa pili kwa kuruhusu mabao machache, ni wa pili kwa kufunga mabao mengi, tunaona yale 21, kwa sababu vinara Barcelona wenye mabao 33.
21 baada ya FC Barcelona.
Kwa hiyo Real Madrid kwa pointi ni wa pili, kwa mabao kufunga ya pili, kwa mabao kuruhusu machache ukuta mgumu ni ya pili, kwenye msimamo ni ya pili, Barcelona ni ya kwanza, kwa kutopoteza ni ya kwanza, hajawahi kupoteza mechi.
Ya pili. Kwa kutopoteza ni ya kwanza. Ehe.
Kwa hiyo unakuta zote zina mwenendo mzuri sana. Yes, ukitazama hii sasa tunazungumzia mechi 5 za El Clasico za La Liga.
Rekodi baina yao.
Maana mtazamaji wako anaweza kachanganya, kuna mechi wamecheza hivi karibuni nyingi tu, nyingine ni za mechi za kirafiki za tunasema za pre-seasons.
Yeah. Wamecheza no.
Hizi ni rasmi tena za La Liga.
Pre-season zile.
Real Madrid wameshinda 2-1 tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2024 mwaka huu. Lakini ukienda nyuma yake tena tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2023 Real Madrid walikuwa mbabe, wameshinda 2-1. Ukienda nyuma yake tena hapa sasa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022 Barcelona katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya kule Spain walishinda 2-1. Lakini nyuma yake kwenye mechi nyingine tena tarehe 20 mwezi wa 3 Real Madrid walishinda 3-1. Halafu ya nyuma yake Barcelona walishinda 4-0. Ukitazama vizuri Barcelona wameshinda hiyo hapo moja, wameshinda hii ya pili. Katika hizi ambazo tunaziangalia hapa ni mechi ngapi? 5.
5, yes.
3 Real Madrid wameshinda. Hakuna sare. Maana yake kwa muonekano huu, kwa mtiririko huu ndani ya mechi 5 hakuna sare, lazima mmoja afungwe, hakuna kinyume chake. Kwa hiyo itategemea sasa katika mechi hii itakuwa vipi. Kama mwenendo ndo ule, lazima mmoja akalishwe. Yes.
Haya, sisi tunasubiri.
Naam.
Nikushukuru sana Mbwaduke.
Shukran jazila.
Asante. Na mchambuzi wetu huyo Ramadhani Mbwaduke ambaye tulikuwa tunajaribu kupitia takwimu za kuelekea mtanange huo wa El Clasico Real Madrid dhidi ya FC Barcelona kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Umetuandikia nini hasa baada ya kukuuliza swali letu El Clasico Jumamosi, Real Madrid FC Barcelona, timu gani unaipa nafasi kubwa ya kushinda na kwa nini? Ukurasa wetu wa Instagram tukianzia hapo. Jafari Kopo anasema binafsi nawapa nafasi Madrid kwa kuwa timu hiyo hata inapokuwa haifanyi vizuri kwenye ligi, inapokuja swala la El Clasico hubadilika. Lakini Fadhili Fanzo anasema mimi naipa Barcelona kwa sababu wana vijana wengi wenye vipaji na Real Madrid wana injury ya Rodrigo na kipa wao. Lakini Goligota anasema Real Madrid ina nafasi kubwa zaidi ya kushinda kutokana na ubora walionao, ila kila laheri kwa FC Barcelona.
Kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Majaliwa Bushirika anasema Real Madrid kwanza, safu yao washambuliaji iko vizuri. Ukiangalia jana wametoka nyuma goli 2 na kupata ushindi wa goli 5 dhidi ya Borussia Dortmund. Pili, wana mlinda mlango imara na pia wana muunganiko na wachezaji kwa morali ya hali ya juu sana. Fanuel George anasema yeye anaipa nafasi ama Madrid ana nafasi kubwa ya kushinda, japo lolote linaweza kutokea kwa sababu Hans Flick amefanya Barcelona iwe na mentality ya ushindi na wanajiamini. Itakuwa El Clasico nzuri sana kuliko za nyuma, mpira utachezwa. King Binyu anasema anaipa nafasi Barcelona kwani wapo kwenye wakati mzuri katika ligi, pia wale majeruhi wote wako sawa. Amemtaja Dani, Gavi, Kasoro, Aurojo pamoja tu. Anasema kwa hiyo Barcelona watashinda bila shaka, na maanisha hivyo. Ni miongoni mwa machache ambayo umetuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tuhitimishe kwa kukumbusha miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo. Kocha wa Simba Fadlu Davids athibitisha Yusuf Kagoma na Abdulrazak Hamza kuikosa Namungo FC. Wananchi Yanga kuondoka kesho kuwafuata wagosi wa Kaya Coastal Union Sheikh Amri Abeid. Na joto lazidi kupanda kuelekea mtanange wa El Clasico Real Madrid dhidi ya FC Barcelona. Asante, na kwa nukta hii tunahitimisha Mshike Mshike leo. Mimi ni Fatma Abdalla Chikayo, kutakia usiku mwema.